Habari ndugu zangu wa Tanzania. Nina sikitiko moja leo la ajabu sana. Nimefanikiwa kumsikiliza rais wa Kenya. Nimefanikiwa kumsikiliza rais wa Kenya akiwa analalamika jana Jumapili kwamba kilichosababisha finance bill kuwa na ukakasi ndani ya nchi ya Kenya ni kwa sababu ya ukubwa wa deni la taifa. Ninachomaanisha ni nini? Namaanisha kwamba kilichosababisha finance bill kuwekwa tozo nyingi ambazo wanatakiwa walipe raia ni kwa sababu ya deni la taifa, kwamba hawawezi kukopa tena kutokana na deni la taifa lilivyo. Kwa hiyo sasa mzigo unawaangukia wananchi. Sasa hapa nauliza swali viongozi wa Tanzania, Mwigulu, rais na viongozi wengine ambao wapo kwenye Wizara ya Fedha. Je, wanajifunza nini kwa Kenya? Ni kitu gani wanachojifunza kwa Kenya kupitia kukopa kopa kila siku? Wanajifunza nini kwa Kenya? Wananchi wa Kenya wamechoka, maisha ni magumu yaliyopelekea yanayotokana na deni. Maisha ni magumu yanayotokana na deni la taifa. Kwamba ili wakabiliane na deni la taifa lazima mzigo uangukie wananchi kwenye kuweka tozo kwenye kila kitu, tozo kila mahali, tozo kila mahali. Sasa sisi Tanzania tunajifunza nini kwa Kenya? Au ndio ule msemo wa Mwigulu Nchemba kwamba bado tunakopesheka? Kwamba bado tunakopesheka. Kenya sasa hivi wamekosa vyanzo vya kulipa deni la taifa. Deni limekuwa kubwa, hawana vyanzo vya kulipa deni, hivyo mzigo umewaangukia wananchi. Sasa nasi tunakopa, na hisi ni mpaka tukose vyanzo vya kulipa deni, kwamba vyanzo vyote viwe vimepigwa bei, au vyanzo vyote viwe vimewekwa rehani, au vyanzo vyote viwe vimeisha, alafu sasa balaa lituangukie sisi wananchi. Na wasihi viongozi wa serikali, na wasihi viongozi wa serikali, ukiona mwenzako ananyolewa za kwako wewe tia maji. Unaona kilichotokea Kenya hapa, narudia, ni mambo ya economy, ni mambo ya uchumi. Rais alikuwa anaongea mpaka anataka kutoa machozi. Nimemwona Ruto jana anaongea mpaka anataka kutoa machozi. Anasema ni kutokana na deni la taifa, kwamba ameingia madarakani amekumbana na deni kubwa na mahitaji ya Wakenya ni mengi. Akawa anaongelea kwa habari ya elimu, anaongea kwa habari ya afya, anaongea kwa habari ya kulipa wafanyakazi, kwamba pesa inayokusanywa kutokana na tozo zilizopo haitoshi kukabiliana na mahitaji ya serikali, yani mahitaji ya nchi. Hivyo inalazimu sasa, inalazimu yeye aongeze tozo ili waweze kukabiliana na maisha yao, kwamba kukopa tena haiwezekani, kukopa tena haiwezekani. Sasa nasi tunaelekea wapi? Nasi tunaelekea wapi? Tunaelekea huko ama tunaangalia ni wapi pa kurekebisha kwa sababu ya kumuona jirani yetu kilichotokea? Mimi natoa rai kwa viongozi kwamba waliangalie hili, waliangalie jambo hili lisije likatuumiza wananchi, na wananchi tusikubali mpaka jambo hili lituumize. Tupaze sauti, serikali hakuna kukopa. Tanzania ina vyanzo vingi tu vya kuweza kupata fedha. Ndio maana sasa hivi mrunduko unaanza, mrunduko wa ajabu sana wa matozo ya ajabu ajabu. Kuna tozo nyingi kweli sasa hivi, na bado watu wanaendelea kukopa, serikali inaendelea kukopa, lakini si kwamba Tanzania imekosa vyanzo vya mapato. Kwa nini tusivumilie? Tuangalie vyanzo vyetu, tuviboreshe vizuri, fedha ipatikane, tuweze kukamilisha miradi yetu. Kwa nini tunakopa kila kukicha? Itafika mahala itakuwa kama Kenya, wananchi watachoka na matozo mnaowawekea, serikali haitaweza tena kuhudumia wananchi, na ninyi viongozi mliopo madarakani hamtaweza kukaa madarakani. Itafika kama Kenya. Mimi naongea hapa, mimi naitwa Mchungaji Elijah.
Naongea tu kwamba itafika mahala nchi haitatawalika. Itafika mahali nchi haitatawalika kwa sababu ya matozo mtakayoweka mrundiko, kwa kuwa hamtaweza kukopesheka tena. Yaani itakuwa kama Kenya tu, kule tunakoelekea lazima iwe kama Kenya tu, kwamba itafika mahala hatukopesheki. Hatukopesheki na kukopa, mnaendelea kukopa au mnataka kukopa, alafu sasa kuiendesha nchi inashindikana kwa sababu fedha mnaokusanya yamkini itakuwa ni ndogo, vyanzo vya mapato mmeviweka rehani vyote havipo, ama mmekabidhi kwa watu, nikimaanisha wazungu ama Waarabu ama Wahindi, kwamba havipo tena kwenye mikono ya serikali. Mtabaki mnashangaa, na wakati huo unakuta yamkini wale watawala wa kipindi hiki hawapo, yupo mtawala mwingine atakayeingia mkenge kama Ruto anavyoumia sasa hivi. Unakuta waliokuwepo wameingia madeni makubwa makubwa, wamekopa, wanamwachia mwenzake msala. Mimi naungana sana na kiongozi mmoja katika bunge aliyetoa ushauri mkubwa ya kwamba tuwe na maono ya taifa, lakini maono hayo ya taifa aliyokuwa anayasemea Gwajima hawezi kuwepo tu bila katiba mpya. Katiba iliyopo sasa hivi ni ngumu sana kuyaendesha maono yanayoitwa maono ya taifa, sababu katiba ya sasa hivi na rais anakuwa kama malikia, yani rais anakuwa mfalme, rais anakuwa mungu wa nchi. Hata uweke maono ya taifa ya namna gani na katiba iliyopo, hakuna kitakachoweza kuendelea. Hakuna hata kidogo, hakuna. Maono hayo lazima yawepo na katiba bora yenye kushurutisha kila anayeingia madarakani asimamie, lakini pili, yenye kulinda maslahi ya wananchi na rasilimali za nchi. Ni hivyo. Kwa hiyo kile ninachokiongelea ndugu zangu wa Tanzania, naomba, naomba, naomba kwa sababu ya vizazi vyetu vinavyokuja na kwa sababu ya watoto wetu wa baadaye, tuangalie jambo hili, watoto wetu wasije wakaja baadaye wakauana kwa sababu ya uzembe wa viongozi wa sasa. Kwa hiyo tukemee, tukemee kama tunavyomkemea shetani habari ya kukopa. Tukemee kweli kweli. Tuone, narudia, tuone Kenya kinachotokea. Watoto wanamwagwa damu, damu zao zinamwagika, vijana wanaandamana barabarani, si kwa sababu wanapenda kuandamana, ni kwa sababu wanajaziwa mrundiko wa matozo. Matozo yamerundikana mpaka wanashindwa kwamba wana feed vipi maisha yao. So nasi tusifikie huko, ila tuangalie haraka sana namna ya kuutibu huu ugonjwa wa kukopakopa ambao upo ndani ya nchi yetu, na turekebishe kwa haraka. Na viongozi, mkiisikia sauti hii, rekebikeni, rekebikeni. Mimi huwa naonya tu, huwa naongea tu kwa sababu ya kile ambacho ninachokiona kwa jirani yetu Kenya. Mungu atubariki sote. Mimi naitwa Mchungaji Elijah. Amen.